Spika, kwa majina naitwa Naomi aka Mrembo wa Sifuna. Nikianza na hii mada ya IEBC, chairman anasema oh, kama tunawashuku tusisimame. Bwana chairman, tutasimama. Sisi tutasimama. Whether tunakushuku ama tukushuku tutasimama. Na kura tunataka zihesabiwe vile tunataka. Ukienda tu mrama hivi kidogo kidogo, pia wewe karash karaja nea. Umemaliza. Kitu ya pili, Atandi mambo ya kuja kupanga mambo, unakuja kuambia watu vitu hazi make sense, my friend. Just cool down. Tulia tu ngoja utapangwa. Usikuje kupanga. Nikiongea hii mambo ya Orengo. Wachaneni na Orengo kabisa. Orengo must be respected. Hamwezi kuja kuanza kupimia mtu freedom yenye alifightia, mnataka kuanza kumpimia freedom yake. Orengo must be respected in whichever way. Nini ifanyike, nini ifanyike. Orengo amefightia freedom and lazima atumie hiyo freedom bwana. Wacha atumie freedom yake vizuri. Haina haja mtu afightie freedom then by the time anaanza kuitumia mnaanza kumwambia oh. Hiyo upuzi must stop. Kwa Murkomen, Murkomen na ikufikie. Kwa Murkomen, deal na mambo yako ya security. Sasa hii unafaa ukuwa umeanza kushughulikia mambo ya Osotsi. Si kuja hapa kuanza kuadvise Kalonzo atatoke kwa Gachagua akuja. Mshaona danger. Mshajua hizo kura zote zimenaswa. Sasa hii mmeanza kutafuta venye mtapata hizo kura. Hakuna. Hakuna mahali mtapata hiyo kura. Kalonzo, tu Kalonzo. Kalonzo, usijaribu kutoka huko tunaenda. Kaa huko na Gachagua, mupatie watu sleepless nights. Give them sleepless nights kabisa. Wasilale na wakonde kabisa. Wakonde. Msiwapatie amani. Hata ukiacha au, unajua hata ex tukiachana nao watu wapeangi amani. We must destroy them. Kwa hivyo msiwapatie amani. Wacha wateseke. Wasitafute hizo kura kabisa. Msiwapatie amani hata kidogo. Nikikuja kwa hii mada ya ukifanya kwa serikali inamaanisha ukitoka. But Mr. Speaker, let me say this. Hatuna shida tumeinamia serikali ati tumefanya hapo, ati tunakuja ati tu juu ya mali yetu tushinde tumeinamia serikali. No. Mimi nikifanya kazi kwa serikali na nipate mshahara yangu, nitatoka hapo na kitu. And what I have to put across is this. Hakuna venye mtashinda mmefuatilia mtu juu alikuwa kwa serikali, alikuwa kwa serikali, mnafuatilia mali yake. Wachilieni mali ya Tuju. Hakuna venye mtasema Tuju alikuwa anafanya kazi kwa serikali ya Uhuru Kenyatta na alitoka huko na saa hii afuatilii siasa yote na aongei. Achaneni na yeye. Mali ya Tuju mumrudishie. Mwachane na Dari. Dari ilikuwa imeemploy pale vijana. Afadhali muachilie hiyo dari watu wafanye pale kazi kuliko mnafunga dari mwende mlipe vijana 100 100, 200 waende wapigane. That nothing must stop. That nonsense, we have to stop it. Thank you very much.
Speaker, niko hapa. Speaker.